Maisha kwa Yesu nilipata amani pia na uzima, akaleta uponyaji kwenye ndoa yangu.
Maisha yangu kwa Yesu, uzima tele katika nyumba yangu naishi.
Sasa niko tena namwimbia, nimeamua kuwekeza maisha kwa Yesu, nakusihi nawe uje uwekeze kwake.
Nimeamua mimi na nyumba yangu,
Nilipoanza kuwekeza maisha kwa Yesu, nilipata amani pia na uzima, akaleta uponyaji kwenye ndoa yangu.
maisha yangu kwa Yesu, amani mimi tele katika nyumba yangu mimi naishi vizuri.
Sasa niko tena namwimbia, nimeamua kuwekeza maisha kwa Yesu, nakusihi nawe uje uwekeze kwake.
Nimewekeza maisha yangu mimi kwa Yesu wangu. Maisha
Nilipoanza kuwekeza maisha kwa Yesu, nilipata amani pia na uzima, akaleta uponyaji kwenye ndoa yangu.
Yesu wangu mimi ndani ya nyumba yangu naishi.
Sasa niko tena namwimbia, nimeamua kuwekeza maisha kwa Yesu, nakusihi nawe uje uwekeze kwake.
Nimewekeza maisha yangu mimi kwa Yesu. Maisha
Nilipoanza kuwekeza maisha kwa Yesu, nilipata amani pia na uzima, akaleta uponyaji kwenye ndoa yangu.
maisha yangu kwa Yesu, naishi vizuri mimi.
Sasa niko tena namwimbia.
Yesu makofi na vigelegele.
Kama shida zingekuwa sumu, hata mimi nisingekuwepo, nisingekuwepo. Ulifika wakati mgumu, shida ni kama zinaletwa na upepo, halijaisha hili linaingia hili. Ndugu zangu, shida nyingi zipo, ni Mungu aliyenisaidia. Rafiki zangu, mateso mengi yapo, ni nani atakaye kusaidia? Kumbuka kuna wakati unaugua, tena unazidiwa, unakosa hata wa kukusaidia. Kumbuka kuna wakati tunasafiri, tena zipo ajali, ni nani atakaye kusaidia? Ombi langu kwako Mungu, kabla sijakanyaga mahali, ukanyage wewe kwanza. Ombi langu kwako Mungu, kabla sijatembea mahali, utembee wewe kwanza. Wewe uliye na rehema na neema, mwingi wa huruma Baba, ninaomba Kumtegemea mwanadamu kwanza hakuna umuhimu, ni sawa na kusalimu sanamu. Kuliabudu sanamu ni kutwanga maji kwenye kinu. Fungua akili usitekwe ufahamu. Anaweza kusema na kupenda, kumbe tayari ana magonjwa. Lengo lake hata wewe uwe kama yeye. Zamani alishatendwa na ndoa ilishavunjwa. Lengo lake hata wewe uishi kama mwewe. Kumbuka hata kama wewe ni msomi, huwezi kuyajua ya moyoni mwangu. Ni nani atakaye kusaidia? Kumbuka wapo wanaoweza kujiua, nao hawaoni haya kukua. Ni nani atakaye kusaidia? Ombi langu kwako Mungu, kabla sijakanyaga mahali, ukanyage wewe kwanza. Ombi langu kwako Mungu, kabla sijatembea mahali, utembee wewe kwanza. Wewe uliye na rehema na neema, mwingi wa huruma Baba, ninaomba usiniache. Wewe kisima cha uzima, wewe maji ya uzima, ninaomba usiniache. Baba usiniache, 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 usiniache. Wengine wanasema nanipenda, nimekuachia wewe, kwamba hawatanitenda, nimekuachia wewe. Wengine wamependa pesa, ingilie kati Baba, mbele ni watanitesa. Mwenyewe siwezi, nimekuachia wewe. Familia yangu, nimekuachia wewe. Marafiki zangu, ingilie kati Baba, unisaidie Mungu wangu. Safari yangu, nimekuachia wewe. Biashara zangu, nimekuachia wewe. Ni wewe kimbilio langu, ingilie kati Baba, ni wewe tegemeo langu, unisaidie. Nimekuachia wewe, nimekuachia wewe, uingilie kati Baba, unisaidie.
Hebu mpigie makofi mwana Mungu. Chapia Yesu makofi. Asante, asante.
Amina, Mungu akubariki. Nilisema anafata alam. Wakati wa Rebecca
Tusiache kusikiliza mafundisho mema, hatutaishi bila neno la uzima. Tusiache kusikiliza mafundisho mema, hatutaishi bila neno la uzima.
Mafundisho ya uongo yale yapotoshayo na kuwadanganya wengi. Tusiyasikie mafundisho ya uongo yale yapotoshayo na kuwadanganya wengi. Neno la Mungu linatuonya kwamba, neno la Mungu linatuonya kwamba tusiache kusikiliza mafundisho mema, hatutaishi bila neno la uzima. Tusiache kusikiliza mafundisho mema, hatutaishi bila neno la uzima, maana ni uhai ambao wadumu milele. Bila neno maisha yetu ni hatari kubwa, maana ni uhai ambao wadumu milele. Bila neno maisha yetu ni hatari kubwa. Watatokea manabii wa uongo na kudanganya wengi. Watatokea manabii wa uongo na kudanganya wengi. Usiyasikie mafundisho ya uongo yale yapotoshayo na kuwadanganya wengi. Usiyasikie mafundisho ya uongo yale yapotoshayo na kuwadanganya wengi. Neno la Mungu linatuonya kwamba, neno la Mungu linatuonya kwamba tusiache kusikiliza mafundisho mema, hatutaishi bila neno la uzima. Tusiache kusikiliza mafundisho mema, hatutaishi bila neno la uzima, maana ni uhai ambao wadumu milele. Bila neno maisha yetu ni hatari kubwa, maana ni uhai ambao wadumu milele. Bila neno maisha yetu ni hatari kubwa.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Mpaka hapa tulipofika, ni wakati sasa wa kuendelea na
Mungu wangu mimi nashukuru kwa kuwa umekuwa upande wangu. Ni nani mwingine kama wa kuyatenda haya makuu? Kwa neno hili mimi nimejua Baba ya kuwa wapendezwa
Tubarikiwe na Yesu Masihi yako. Zungusha tubarikiwe Baba yetu ka. Zungusha, zungusha, zungusha. Zungusha Baba, zungusha, zungusha, zungusha. Twende, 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 twende la machu. Nakwenda ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Zungusha, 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 zungusha. Zungusha tu. Chu, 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 chu. Haya, sikia hiyo tunasema. Sikia haya maneno tunasema hiyo. Sikia, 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 sikia. Twende hapo. Tunasema kwake Yesu tukacheza. Imba.
Tukacheza,
Kwake Yesu tukacheza.
tukacheza,
Yo tukacheze.
tukacheza,
Kwa Mungu wetu tukacheza.
tukacheza,
Yesu tukacheza.
tukacheza,
Baba yetu tukacheza.
tukacheza.
Sikia. Sikia, sikia, sikia. Tunasema hapo katukaichezego ngoma ya kuzima yo. Huko tukaichezego. Kala tukaichezego huko ngoma ya Mwokozi. Ngoma ya kutupaka amani yo. Twende, twende mama. Ngoma inaleta uzima yo. Twende, twende. Ngoma inatupaka amani yo. Ngoma ya Yesu yaleta uzima. Yo, yo, yo. Ngoma ya Yesu yaleta wokovu. Haya tunasema tena kwake Yesu tukacheza.
Tunacheza,
Kwa Yesu tukacheza.
tunacheza,
Yonge tukacheza yo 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 yo.
tunacheza,
Na wewe toba ucheze kwa Yesu yo.
tunacheza,
Hawatu wote cheze.
tunacheza.
Sikia, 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 sikia hapo.